Hamjambo nyote, amani ya Bwana iwe nanyi. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu yangu, mzee wangu Commissioner Muthama amesema anapenda watu wakiongea Kikamba. Kwa hivyo wacha pia mimi niongee Kikamba. Mtaniruhusu niongee Kikamba? Andoa tala Kangundo mwesiata mweyaseo niende tawa Mohamed Ali, mjumbe wa Mombasa vandu veta wa Nyali. Ni mwese Nyali? Basi Kikamba yangu imeishia hapo. Kwa wale ambao hawajasikia hiyo, mimi naitwa Mohamed Ali, mbunge wa Nyali, na nafanya kazi na Commissioner Muthama katika tume yetu ya Parliamentary Service Commission. Nimekuja hapa kuweza kutoa salamu zangu za rambirambi, pole kutoka kwa familia yangu na mimi mwenyewe binafsi, na vile vile nimeleta salamu pia ya ndugu zangu kule Mombasa, wameweza kuniambia nikuambie pole kwa msiba wewe na mama. Ningelipenda pia kusema katika dunia hii ni kitu kimoja peke yake kinaunganisha wanadamu, wawe wajeuri, wawe wazuri, wawe hawasikizani, kitu kimoja huunganisha binadamu, na hiyo ni aidha harusi ama matanga. Na kwa sababu leo si siku ya harusi, tumeunganishwa kwa matanga, na hii ni kukumbushwa kwamba kuna Mwenyezi Mungu na kuna kesho. Mwenyezi Mungu ndiye anayepeana na ndiye anayechukua. Wakati familia ya Mama Kavindu na Commissioner Muthama, Senator Mama Kavindu, wakati mlipewa huu mtoto hamukuuliza Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliwapatia, na wakati anamchukua hamna swali ya kumuuliza, ila ni kukubali kauli mbiu ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ni kwake tunatoka na ni kwake tutarudi. Kwa hivyo sisi tunawaombea sana. Najua ni wakati mgumu sana ambao mnapitia kwa hivi sasa. Kwa wale ambao wamepoteza familia wanaweza jua ile situation hawa wazee wetu wawili wako saa hii wanahisi nini na wanafikiria nini. Na mimi pia nataka kusema, japo mumesema tusiongee siasa, lakini nitaongea kwa hikma. Nitasema kule kwetu Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini. Mumeipata hiyo? Ng'ombe hazeeki maini. Ukichinja ng'ombe, uchinje kuku, uchinje mbuzi, maini bado ni soft, haina dalili ya uzee. Na nasema hivi kwa sababu ya Commissioner Muthama. Usimuone ni mzee ukadhani maini yake imezeeka. Wewe ni mzee ambaye nimesikia watu wakikuzungumzia na wakikutaja katika masuala ya kisiasa, vile umewainua katika biashara, vile umeinua watu. Na mimi nataka kusema hivi, Commissioner Muthama, usichoke kushika watu mkono, usichoke kusaidia. Kijana alipotuondokea jana katika mitandao, nilimuona wale viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, akina Rigathi waliweza kukutembelea kwa mama yetu Senator Agnes Kavindu, na wakakutembelea pia wewe Commissioner Muthama. Mimi najua jamii ya Wakamba kuna kitu mnatafuta hii Kenya, si namna hiyo? Na hiyo kitu ni lazima huyu mkarabati Johnson Muthama akuwe ndani. Na mimi naomba muungane, mshikane, mkuwe kitu kimoja, ili kama sisi tutakuja kuwasaidia katika vita na mawindo, tuwapate kama jamii ya Wakamba mumeshikana na mumekuwa kitu kimoja, si namna hiyo? Kwa hayo na mengi machache ambayo nimesema, asanteni sana. Mama Agnes, pole, Mungu aweze kukufariji, akupe nguvu, subra na hekima ya kuendelea na maisha. Vile vile kwa mzee wangu, pole sana, Mungu awape subra, nguvu ya kuweza kuendelea na mahala ambapo tumebakisha. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Kwa vile Senator Omogeni alikuwa ameongea.
Mimi nilikuwa nishazungumza na Okong'o Omogeni, ni commissioner na Muthama, na sina la kuongeza. Asanteni.
Thank you very much. Finally, Akamba Mwibo niasia Mheshimiwa Muthama ndaya ilotwonisie ndengoi Mheshimiwa Kavindu undu kawaya wanena, that is Maturity of the highest order. Ithie nitwamumisia ngobia no mundu pai mundu wokila akasya kana Moses is not a royal son. Leo tunazika a royal son. It is not by coincidence kwamba Moses Muthama Nduya ni mtoto wa the first senator Machakos and the third senator Machakos. Uzuti ukumbao notongoi na ndaia ya Ngai kwou ni asia umuthu twithika mwana usu wa kiusumbi na ndiutungia muvea ingi ni kwithwa onela kii kinethiiwe tunethiiwe na mitalatala nzeo undu twatabua iyo Kalonzo wa Musyoka na ajumbe onthe ma Wiper na andu onthe nitukie va twaunenga pole na twathimwa tweka the same kuonania kana ithie kisiasa twiyakoma.